Naam, karibu Ramani TZ. Mbele yako ni nyumba ya vyumba vitano kama unavyoiona, na tunaanza kuizunguka pande zake zote. Ikiwa huu ni upande wa mbele tunaumaliza, na huu ni upande wa kulia kama unavyoona, na huu ni upande wa nyuma. Huu upande wa kushoto ndio upande ambapo jiko lipo la nyumba hii. Na baada ya kumaliza pande zote, tunaenda kuingia ndani ili kuangalia ule mpangilio wa vyumba namna ulivyokaa. Baada ya kumaliza tunaingia ndani, na nikukumbushe ambaye ndio mara ya kwanza kutembelea chaneli hii ya Ramani TZ, usisite kusubscribe na kulike video hii, na ikiwa utaipenda ramani hii basi tuwasiliane kupitia namba za 0679253640. Mbele yako ni sebule kubwa kama unavyoweza kuiona, na mbele pale kuna mlango, tutauona baadaye matumizi ya mlango ule. Na pembeni kushoto hapa ni dining room. Dining room hii ni chumba kikubwa pia kwa ajili ya chakula, na kuna open door ambayo inatuleta katika jiko kama unaweza kuona mandhari ya jiko lilivyokaa, ukubwa wake huo. Na huu ni mlango ambao unatuleta katika veranda ya jikoni kama tulivyokuwa tumeiona mwanzo kule wakati tunaizunguka nyumba. Hii ni veranda ya jikoni kama tunavyoweza kuiona upande huu wa kushoto. Tukamalizie baadhi ya vyumba kwa ndani. Okay. Kushoto hapa ni mlango wa store, na hii ni store kubwa kama unaweza kuiona, ambapo unaweza kuweka baadhi ya nafaka na vyakula. Lakini huu ni mlango ambao unatuleta katika corridor yenye vyumba, na chumba kushoto hapa ni chumba ambacho ni self contained, kwa maana kina choo cha ndani, na huu ndio mlango wake wa ndani. Kama unaweza kuona mpangilio wa vyoo, mambo yalivyokaa katika kabineti ya choo. Hiki ni kitanda cha futi 5 kwa futi 6, lakini pia chumba hiki kinachukua kitanda cha 6 kwa 6 na nafasi inabaki ya kutosha kuweka kabati kama unavyoweza kuona. Tukitoka hapa, hiki chumba kipo mkabala na sebule kama unaweza kuona kule. Lakini tukitembea katika korido yetu hapa kushoto, hiki nacho pia ni chumba kingine hiki ambacho kina makabati, kuna kitanda, lakini pia kuna choo cha ndani kama unaweza kuona. Kina choo cha ndani kama unaweza kuona. Ni self contained room. Ni vyumba vikubwa, na hiki ni kitanda cha futi 5 kwa futi 6, lakini pia kitanda cha futi 6 kwa 6 kinakaa. Huko ndiko tulikotokea, na ukifika hapa kuna kama mapanda njia hivi. Hii unakuja katika chumba cha master hapo, lakini kule kuna vyumba vingine viwili pamoja na public toilet, kwa sababu vile vyumba kule ni vyumba ambavyo havina choo cha ndani. Kwa hivyo tukianza katika chumba cha master hiki, master ni kubwa kiasi ambacho kuna kitanda cha 6 kwa 6, lakini pia kuna makochi kama unaweza kuona. Lakini pia ukija kidogo hapa kuna sehemu ya makabati kama hivi, lakini pia hii ni choo cha master ambacho kina jacuzzi la kuogea kubwa na tools zote ambazo zinahitajika katika choo kama unaweza kuona. Lakini pia katika chumba cha master kuna mpangilio wa viti kama hivi. Kwa nafasi ni kubwa katika chumba cha master, na hiki ndicho chumba kikubwa kuliko vyumba vyote. Ama huu mlango ndio ule mlango ambao unatuleta katika sebule, ule mlango tuliouona wakati tunaingia katika sebule. Mbele yetu hapa kabisa kuna public toilet, public toilet ambayo inatumiwa na chumba hiki ambacho ni single kama unaweza kuona, kina kabati yake hapo na kadhalika. Chumba hiki kama unaweza kuona kinatumia choo hiki. Kwa hiyo hivi ni vyumba viwili ambavyo viko single, lakini vyumba vingine vyote vilivyobakia ni vyumba ambavyo ni self contained pamoja na one master bedroom. Mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Nikukumbushe wewe ambaye ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya Ramani TZ, usisite kusubscribe, na ikiwa umeipenda video hii pia usisite kulike na kushare video hii. Lakini ukiwa umehitaji ramani hii, umeipenda au ramani nyingine, tuwasiliane kupitia namba za 0679253640. Kwa mawasiliano na kwa maelezo zaidi tupigie kupitia namba hizo. Mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Nyote mnakaribishwa.